Bilionea ili kuepuka ndoa ya kufungwa na mama yake kwa hofu, akabadilisha nguo na mlinzi wa usalama alipokuwa anakaribia kuondoka. Msichana akamshika mkono, akasema hataki chochote. Akauliza kama mwanamume atamuoa na kumpeleka nyumbani. Ilibadilika kuwa dakika 20 tu zilizopita, msichana alikuwa akifanya harusi, lakini bwana harusi hakujitokeza baada ya kungoja muda mrefu. Wageni waliokuwepo walianza kusema kwa siri, wakisema msichana alikuwa akitaka kuolewa katika familia tajiri kila wakati. Sasa kuto kujitokeza kwa bwana harusi kulimaanisha alitaka kumwacha. Akikabiliwa na dhihaka ya kila mtu, msichana akasema lazima kuwe na msongamano wa magari. Wakati huo mama wa bwana harusi akatokea, akatoa hundi ya dola 5 milioni, akamwambia msichana aichukue na kutoweka haraka. Akasema bwana harusi hakumpenda tena. Msichana hakuyaamini maneno yake. Mara moja akampigia bwana harusi simu. Bwana harusi akamwambia aichukue hundi aondoke, na akasema yeye ameahidi mama yake kutomuoa. Kusikia matokeo haya, msichana alihuzunika sana. Baada ya kuirusha hundi chini, aligeuka na kumvuta mlinzi wa usalama na kuanza kumtamani. Sababu msichana alisema hivyo ilikuwa kuthibitisha hajali pesa, lakini alichekwa na mwanamke. Mwanamume alipoona hivi, akamkumbatia msichana kiunoni, akasema yuko tayari kumuoa. Msichana alipotaka kufanya harusi, mwanamume akamwambia subiri kidogo.